Umetoka Dar es Salaam umekuja huku, utakuwa ukiswali swala kwa kupunguza na kuunganisha kwa muda wa siku ngapi endapo utakuwa bado hujarejea nyumbani kwako?
Ndio. Kama sijaamua kuwa mkazi wa eneo, naweza kufanya hivyo hata miaka 10.
Swali la pili.
Ngoja kwanza.
Naam.
Pole pole. Mimi nimetoka Dar es Salaam, niko katika ziara, nitapunguza hadi lini? Naambia kama sijapiga kambi mahala kwa muda, naweza kuendelea hivyo hata miaka 10. Tuje kwa walimu wetu wakubwa, kina Imamu Abu Hanifa, kina Imam Malik, kina Imam Shafi, kina Imam Ahmad bin Hanbali rahimahumullah. Imamu Shafi anasema muda wa kuwa mtu anataradadi. Kwa mfano mimi nilitoka Dar es Salaam, targeti yangu ni kufika Bukoba, nimelala Singida, bado niko safarini, nilikuwa na ofa ya kupunguza. Kutoka Singida tukafika, Bado tuko safarini. Yawezekana tukitoka pale tumekaa siku 3 4, hazijafika hata 5 6, tumeenda sijui Ukerewe, haijafika kadha. Yaani ukihesabu masiku ukijumlisha toka tumetoka Dar es Salaam pengine zaidi ya siku 10 sasa au zinafikia. Sasa maadamu uko hivyo, wewe bado ni msafiri. Ila wanasema kama nimeamua kuja Mwanza na shughuli zangu, najua hapa nitakaa pengine mwezi mzima au miezi miwili au mitatu, au ninakaa kwa jambo ambalo mazingira yake haliishi haraka, nikapata sura ya ukazi, ile ofa itakatika kwa sababu pirika za safari zimeisha. Lakini nimekuja hapa naambia nataka kukutana na mkuu wa mkoa, nafikiri atarudi kesho kutwa. Atarudi kesho kutwa, ndio. Muda wa kuwa zile taradudati zangu hazijakatika, niko safarini. Lakini kama nimefikia mahala nimeona nimekuja Mwanza na alhamdulillah nilikuwa natafuta biashara, kumbe hapa kuna fursa nzuri ya biashara sato na nini na nini, basi nitatafuta fremu hapa, nitakuwa ni wa hapa hapa, vijana wanafuata mzigo wanakwenda uza. Kitendo cha kuwa nimetia nia kuwa sasa ni mkazi, hata kama sijakaa siku 5 6 7, kama nimeamua kuanzia sasa ni mkazi wa Mwanza kwa shughuli zangu, sio lazima niwe mzaliwa, kwa sababu haiwezekani tena kuwa mzaliwa, si nishazaliwa bwana. Ni mkazi, itabidi ile ruhusa ya kuwa msafiri imekatika, sababu si msafiri tena. Lakini muda kuwa niko hapa, jamani, kesho tutaenda visiwa gani, sijui si Ukerewe, sijui nini sijui nini, hata kama utanihesabu nishafikisha siku 30 toka nimetoka Dar es Salaam, bado nitahesabika kuwa ni msafiri. Swali la kwanza. La pili,
Swala la pili, hapa tumeunganisha swala ninyi kama wasafiri kwa kuvuta muda dhuhuri, kwa labda umebanana na shughuli zako na kuja kuiunganisha wakati wa alasiri. Sasa unaanza kuswali ipi? Maana alasiri imeingia na dhuhuri ndio ulichelewesha kuiunganisha.
ni vyema uanze na hii iliyochelewa. Unaweza kufanya hivyo, lakini hata kama utaswali ile ya wakati, maana unaweza ukaona ushafika pamekimiwa, unaweza ukaswali ile halafu na hii. Lakini kama utaratibu ni mzuri, anza hii ambayo uliichelewesha halafu utamalizia ile nyingine.
Naam. Ni kwenye swali la kwanza lilouliza kuna sehemu ambapo sijaelewa, nataka nielewe zaidi.
Ndio. Ndio bwana.
Mfano, mimi nimetoka nikaenda kusalimia kijijini pale naam kwetu au hata sehemu nyingine nimeenda kutembea.
Ndio. Kwenu
Lile eneo nililoenda kutembea, kwa pale nilipofikia nitakaa siku 5 labda au siku 10. Je, na pale ile zile fadhila zinanikatikia au nitaendelea kusali kwa kupunguza?
Unakusudia ile ruhusa? Unataja fadhila au ruhusa?
Ofa ile.
Ah, ofa. Kwenye tunasema kwenye mafundisho ya sheria na sunna alivyoelewa Imam Shafi, ikiwa mtu atanuia kukaa mahala siku zinazofika angalau, wako wengine wanamnukuu siku 7, wako wengine wanamnukuu siku 8. Nane hizi ukitoa siku ya kuingia pale na siku ya kutoka pale, madam ameamua mimi nitakaa siku 8 hapa au 9, ukitoa siku ya kuingia na ukitoa siku atakapoondoka, Hizi 8 au 9 zikawa ni halisi pale, wanasema zikipita hizo atatakiwa aendelee kuswali kikawaida, kwa maana ofa ya usafiri itakuwa imekatika. Walimu kwenye tunasema mapito ya Imamu Ahmad bin Hanbali, wao wanasema haina hivyo, hata kama atakaa siku 10, 15, 20, madamu hajafika anakotaka, yumo katika mzunguko tu, kaja hapa kamuona shangazi, kesho ataenda kitongoji kingine kumuona mjomba, kesho kutwa kumuona mama mkwe, kesho kutwa kwenda kuona madrasa fulani. Hata kama siku zitapitiliza, bado atahesabika kuwa yuko safarini. Hatutaki iwe kama walivyofanya ndugu zetu wa Kiomani na Hadharamauti, wale walikaa nchini hapa miaka nenda kabla uhuru na baada ya uhuru, wale guoguo tukiwaita wale.
Bado
Akwambia mimi msafiri, sio kwetu, kwetu Yemen. Bwana ndugu yangu una miaka hapa zaidi ya 40. Mimi niko safarini, sina taradadi bwana. Sasa kwa kweli ule ni uhuni.
Sheikh samahani.
Safari kuna kitu kingine, si labda tukiite ofa, unasamehewa ulazima wa kuelekea kibla. Anasamehewa msafiri kama mazingira ya safari hayamruhusu lile tendo la kuelekea, kwa sababu kuelekea kibla ni lazima katika swala, ni lazima tuelekee kibla, lakini inasamehewa kutoelekea kibla katika mazingira ya safari, endapo hicho chombo kinakoelekea, kama ni gari, kama ni ndege, kama ni chombo cha kwenye maji, kinakoelekea sio kibla, kinaelekea hivi, na wewe huwezi kutarget kibla, sheria inasamehi, inakusamehi. Ama kwenye kiti cha basi au cha ndege au pengine hata treni, ikiwa huwezi kufanya matendo kiukamilifu, kwa mfano kurukui, lakini pia kusujudi, kwa sababu hapa kuna kiti cha mwenzio na huwezi ukasimamisha movement za watu ukaswali kwenye ile korido ili uweze hirimia hapa kwenye kiti chako. Kama unaweza kuelekea kibla wakati unahirimia itakuwa ni vizuri zaidi. Imeshindikana, hirimia huko ilikoelekea, utaswali kama kawaida, utasoma Fatiha yako, utamaliza Allahu akbar, utarukui hivi, samia Allahu liman hamida, utarukui kwa kuinama, lakini muinamo wa rukui ule wa mwanzo uwe ni mdogo, ule muinamo unaoashiria sujudi uongezeke kidogo. Utafanya hivyo mpaka mwisho wa swala. Lakini mbona sikukaa sikufikisha ardhini pale? Ibada hizi ndugu zangu, Mwenyezi Mungu anachotaka ni ule utiifu, sio kwamba lile jambo limekaa vizuri na yeye kafaidika. Hivi unafikiri tunapokuwa na janaba tunafanya nini? Tunaoga. Unabakisha sehemu gani ya mwili? Unabakisha sehemu gani katika mwili? Mwili wote, kubakishi mahala hata padogo, ndio kuoga. Lakini ikiwa hupati maji, hakuna, unatakiwa utayamam. Na kutayamam ni kupiga mchanga ukafutia usoni na mchanga mkono huu na huu. Fikiria wapi na wapi, badala ya maji mwili mzima. Sasa kwa kuwa ametaka yeye tu, wakati mwingine anatufanyia visa, anataka yeye tu aone umetii kile alichokuelekeza. Nimeshasema huna maji, tayamam. Usije ukasema kama alivyofahamu yule sahaba yule. Yuko sahaba mmoja yeye lilimkumba janaba, maji wengine wanasema hayakuwepo, wengine wanasema hali ya hewa ilikuwa ni baridi sana, ameshindwa. Ukishindwa unatayamam. Anavyojua yeye kutayamam, yani kutayamam kwa udhu, unapiga mchanga hivi na hivi. Sasa akafikiria akaona, la, hili ni janaba, kwa sababu alilala usingizi, hakuwa na mke, mbegu hoteli tena zikamtoka. Sasa kuoga si inakuwa maji mwili mzima, na hii tayamam inakava nafasi ya kuoga. Akavua nguo akajiviringisha ardhini mwili mzima kama kiboko, mwili mzima. Lakini Basi akaendelea, aliporudi akamwambia Mtume, ya Rasulullah, kuntu junuban, nilikuwa na janaba nikahofia maji baridi, fatamaraghtu, nikajiviringisha viringisha, nikagaagaa ardhini, kama yatamaraghu dabba, kama anavyogaagaa mnyama kiboko nini kwenye tope. Mwenyezi Mungu akacheka, ambia sio hivyo bana we, ilikuwa inakutosha tu, unapiga mchanga hivi kiganja vyako, unatia nia ya kuondoa, ya kuhalalisha ibada unaotaka kuifanya kama sala au nini, unapiga unafutia usoni, tena bila mchanga, usikae unakunguta. Hata kama kuna vumbi unakunguta. Allah anataka upitishe hivi tu, akuone umekubali hiyo amri, na kisha ufanya hivi basi. Sasa kwa maana hiyo usije ukaona la, kwenye swala ninasimamaga, narukui, naatadili, alafu naenda kusujudi, leo ikufanya hivi tu ndio itoshe? Inatosha. Fattaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu mastata'tum, mnavyoweza, na huo ndio uwezo wako.
Malizia hapo Sheikh.
Kwenye nini?
Sasa kwenye gari hana udhu tayamam kwenye gari, maana kwenye mchanga
Hana udhu vipi? Gari yenyewe inakunywa maji, wewe unakosaje maji?
ndio yuko kwenye gari, ndio kama gari
Rejeta ile anaweka nini dereva? Haja ndogo. Lakini kama utakosa maji, tumia mchanga. Hata mchanga pia hakuna,
namaanisha yuko ndani ya gari, ndio haya magari yetu yanakwenda mchaka mchaka kwenye
kwa maana hayasimami mahali popote kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, kitu kama hicho hakuna.
inatokea hivyo ya.
Lakini kama kitatokea, wewe tunakuita faqidu at-tahuraini, mtu ambaye anakosa aina zote mbili za tahara, za vitaharishio, anakosa maji, anakosa pia. Mimi iliwahi kunitokea maishani mwangu mwaka nakumbuka 74, niliwahi kulazwa Muhimbili. Udi niliolazwa, daktari ananiambia wewe shughuli zako nini? Nikamwambia mimi mwanafunzi nasoma. Akaniambia ni mtu muhimu sana. Nikalazwa odi ya watu wajanja. Nakumbuka nililazwa na mtu mmoja eskota wa nani misafara ya wakubwa, aliteuka kiuno. Sasa pale shida, hawaruhusu kutoka kwenda nje wala nini, kwa sababu ni mahala pana lindwa lindwa. Na mimi kwa kuwa ni mwanafunzi nimeonekana ni mtu muhimu katika jamii, nikaambiwa utatibiwa hapa. Sasa siku hiyo maji yalikatika, hakuna maji ndani ya jengo la Muhimbili, wala hairuhusiwi kwenda nje. Ilinikuta hiyo hali. Ukiwa katika hali ambayo kukosa maji si rahisi sana, hiyo utaswali swala ya dharura ya mtu aliyekosa vitoharishio vyote viwili, na kuna makindano ya kisheria. Je, swala nitakayoswali imepita 100% au ni temporary? Walio wengi wanasema inakuwa ni temporary. Utakapokuwa katika mazingira mazuri utairudia, lakini inabidi uswali hivyo hivyo kwa kuheshimu wakati.
Shehe, pana mkono hapo Shehe.
Naam.
Nashukuru sana Mwenyezi Mungu, nimepata faida kubwa sana.
Ndio bwana. Ndio bwana.
Nimepata faida kubwa, tumewasikiza vizuri na tumepata mazingatio tutafanya.
Ndio bwana. Ndio bwana.
Sasa mimi kuna vitu viwili hapa nilikuwa naomba nisaidie katika ofa hizi, kwenye ibada ya sala na kwenye ibada ya funga.
Amin ya Rabbi. Ndio bwana. Ndio bwana.
Nilikuwa naomba nisaidie.
Ndio.
Mimi natoka hapa naenda Dar es Salaam au naenda Mtwara.
Ndio. Ndio.
Kuna ofa kwamba ukiwa unasafiri safari hizo unaweza ukala mchana baadaye ukaja kurejesha. Sasa mimi sipendi, nitafunga vitu vyangu naenda navyo na kula. Yaani siwezi kula mchana, nataka nifunge moja. Kwa ile ofa mimi sitaki ile ofa. Nataka nifunge. Mbili, hii sala, mimi hii ofa ya sala kwamba rakaa mbili mbili kwenye rakaa nne, mimi sitaki hiyo ofa. Kwamba naona taswali tu rakaa nne afu taendelea na safari zangu hizi. Naomba unisaidie, nitakuwa niko sahihi kufanya hivi.
Kukataa kuko aina mbili. Kuna mtu anakataa, anaona jambo lenyewe kama limekaa kiovyo ovyo hivi, sali mbili badala ya nne, naona kama ujinga ujinga fulani hivi. Ukikataa kwa sura hiyo na dhambi unapata. Lakini kama utakataa, kuna mimi nimechangamka, najisikia vizuri, hata hiyo njaa yenyewe sisikii. Shida gani kubeba deni hii nikakopa wakati pesa ninazo mwenyewe? Nitafunga niwe sina deni. Naamini, naheshimu kabisa kwamba Allah katoa ofa, alhamdulillah, Uislamu wetu ni mzuri, umetoa ofa, lakini mimi nijiona nina uchangamfu mzuri, si nyong'onyei, sio ni tatizo. Ukaamua kufunga, hupati dhambi.
Hupati dhambi, na wanachukulia ushahidi wa antasumu khairun lakum, mkiamua kuendelea kufunga maadamu, lakini sio kwamba umeamua kwamba mimi situmii ofu ukajikaza kaza hivyo hivyo kama dereva mpaka unaingia maporini umenyong'onyea, huna afya nzuri. Kama ni biashara umenyong'onyea hivi, hata mtu anakuchukulia pesa zako kwenye pochi hujitambui, funga imekumaliza kabisa. Katika sura hiyo hapana. Lakini kama unaamini kabisa Uislamu ni mzuri, alhamdulillah, umetoa ofa na mimi ya Rabbi naikubali kabisa, ila najiona naweza kuchangamka, nitafunga, kwa kweli hupati dhambi na wala huwezi ukapigwa bakora kwa kauli ya Mtume sallallahu inna Allaha yuhibbu an yu'ta rukhasuhu kama yuhibbu an yu'ta azaimu. Iko riwaya sema Mwenyezi Mungu anafurahi sana, anapenda kuona unachukua ofa yake, kama ambavyo pale asipotoa ofa anakuona unavyowajibika kikamilifu. Kwa hivyo tunasema kukataa kitu kuko aina mbili. Kuna kukataa kwamba unaona kitu chenyewe kama kimechukiza chukiza vile, hapo itakuwa unamkosoa Mwenyezi Mungu, wewe unajiona ndio unajua sana vizuri katika Uislamu, au itakuwa unamkosoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe ndio unaona sana vilivyokaa vizuri. Lakini kama unakataa kwa sababu tukuona nashukuru hii ofa alhamdulillah, kama anavyoweza mtu kukupa zawadi ya kitu, bwana nashukuru bwana unagawa mikate, lakini mimi nashukuru kile mlo wa leo nao wape wenzangu wengine. Ukikataa bila ya kuichukia sheria ya Mwenyezi Mungu, ila tu umejiona una nguvu na umechangamka sana kufanya, kwa kweli hupati dhambi na swala yako itaswihi. Lakini ukikataa kwa misingi ya kuona imepooza pooza, hata haikuelekea elekea, itakuwa umeikosoa.